Mai, mke wangu.
Mke wako?
Mai, mbona uko hapa? Ulipotea tangia jana mchana na nilikutafuta kila sehemu, lakini sikuweza kukupata.
Nimejikuta niko hapa tu, sikumbuki chochote, lakini nakumbuka nilikuwa njiani nikakutana na vijana wawili. Kijana mmoja alinigusa bega, lakini baada ya hapo sikumbuki kitu. Ndio nashangaa na mimi kujikuta niko hapa.
Kama walikuwa wawili, subiri. Inawezekana ikawa ni wale vijana ambao wanapishana nao kwa Remi. Haiwezekani. Remi inaweza kuwa aliwatuma, lakini kwa nini mke wangu? Kakosea nini?
Kakaangu, huenda sio mke wako tu, maana mimi mwenyewe jana nilikuta picha nyingi sana za wanawake wenye umri kama wa mke wako. Huenda Remi anajihusisha na biashara ambazo anatumia sana wanawake wenye umri huo.
Sijui kwa nini moyo wangu unauma. Najisikia vibaya sana. Mkuu, sipo nyumbani. Pengine yule kijana kachoma udi tena. Sawa mkuu, nimekuelewa.
Vipi kaka, unahitaji msaada nikusaidie?
Hapana, niko sawa tu, wala usijali.
Upo sawa? Utafika?
Nitafika, wala usijali ndugu.
Sawa, pole.
Vipi bosi? Unahitaji msaada nikusaidie?
No, hapana, niko sawa.
Unaonekana unaumwa sana. Kama unataka msaada nikusaidie nikupeleke hospitali.
Prince, asante sana. Usijali kuhusu mimi, nitakuwa sawa tu.
Bosi, unasemaje upo sawa na kuona kabisa hali yako unataka msaada?
Usinishike, nahitaji kuwa nyumbani mara moja.
Bosi, mimi ni kijana wako hapa mtaani. Unanisaidiaga vitu vingi sana.
Kwa hiyo siwezi kukuacha kwa hii hali.
Prince, hii hali nilionayo najua mimi mwenyewe. Tafadhali, hawezi kunisaidia kwa chochote. Naweza nikafika nyumbani mimi mwenyewe. Naomba uniache niweze kwenda nyumbani.
Bosi! Bosi! Mbona ni mauzauza? Au ndo yale mambo alikuwa anadisia Twizy?
Dada, nimesaidia vya kutosha. Mimi naona bora tuondoke na mwenzangu.
Nashukuru sana kakaangu kwa msaada wako ambao umenisaidia. Samahani kakaangu. Tafadhali naomba unisaidie kwa mara nyingine tena.
Nisaidie nini tena dadangu?
Samahani kakaangu. Naomba unisaidie kwa mara ya mwisho. Mimi siwezi kupigana na Lemi peke yangu. Lakini nikiungana na wewe unaweza kunisaidia kitu. Na ikibidi twende kwenye sheria kabisa. Na tukiweza kumkamatisha Lemi, basi tutagawana mali mimi na wewe.
Samahani sana dadangu. Mimi sihitaji kuhusika tena.
Mume wangu, hii ndo nafasi yako ya kutimiza ndoto zako. Kwa kumsaidia mtu tu, kila kitu chako kinaenda kuwa sawa na maisha yatabadilika kabisa. Tafadhali kubali.
Sawa. Nipo tayari kukusaidia.
Nashukuru sana. Basi itabidi mrudi tuanze mpango mpya.
Tumegundua kuwa kuna mtu kamteka mke wake, na mhusika anajihusisha na biashara haramu na masuala ya nguvu za giza. Tunahitaji msaada wenu haraka sana. Tunapatikana Gungu, nyuma ya stendi mpya. Polisi watakuja kumaliza kila kitu. Bosi Remi umeisha.
Binti, hapana, haiwezekani.
Ni mwisho wako huu sasa kaka.
Nisamehe, ni tamaa tu ndio maana nimefanya kila kitu, kwa sababu nilihofia kupoteza.
Kwa nini unataka kuniua Lemi? Kwa nini unataka kuniua? Kwa nini?
Halo afande. Mmeshafika? Sawa, niko ndani hapa, natoka mara moja kuwafuata. Na mtuhumiwa bado hajatoka. Sawa. Walishafika kuja kumchukua.
Lakini tayari ameshakuwa chizi.
Serikali itajua inamfanya nini na uchizi wake.